Fujo.
Fujo fujo, tumetetema. Tumetetema tayari.
Bwana, goli 2-0 nyumbani.
Goli 2-0, Yanga sio mchezo na tumekosa penalti vile vile. Wapinzani wameloa. Wameloa.
Siku ya wanawake leo.
Sisi Yanga ushindi wetu hauna mbambamba. Hakuna mbeleko wala nini. Wapinzani wafanya nini? Wameloa. Sikiliza kamba yenyewe ya Mayele hii hapa. Kamba ya Mayele. Mwamba kutetema huyo. Huyu si Mayele huyu.
Bwana, hiki speaker hiki.
Kispika mtu
Wanakitumia upande wa pili.
Ameniiga tu. Mimi nimeanza tangu kutumia mwaka 2017. Kaiga tu.
Wewe ni mkongwe wa kispika.
Mimi ni mkongwe, yeye anakuja Simba pale, eti Simba tena Makolo, anakuja pale Makolo, amenikuta mimi nipo Yanga Afrika tangu 1935. Fiston Mayele.
Bwana vipi?
Kama vipi mwana?
Kapu la magoli.
Nilikwambia toka mwanzo. Nilikwambia ile kapu la magoli. Na umeamini. Nimekwambia kitu kimoja, leo hatoki mtu. Unajua sisi sio manyumbu. Mwarabu akija hapa anakufa goli tatu. Lazima afe tatu, au unasemaje? Lazima afe tatu hapo kwa Mkapa. Hapa ndo Yanga ndio haki. Nakwambia kweli, hii ndo kapu la magoli. Leo liko zito. Ina milioni 10. Milioni 10 imekaa humu ndani. Wanakuja nyumbani kimya.
Zikusanya tu.
Kama kawaida, mimi sio kama manyumbu. Mimi Yanga da Africans. Mwenelewa vizuri. Mimi sio manyumbu. Mwenelewa vizuri.
Bwana, umeona mwenzako huyu?
Huo. Nimemuona.
Kapata tano juzi tu hapa.
Yeye tano kila siku apata tano, mimi sije kupata tano. Labda kwetu ndio kupata tano, lakini sije kupata tano hata siku moja. Huu si nyumbu. Huu manyumbu.
Bwana, umetazama boli leo, vipi wapinzani wako unaonaje? Yaani mahasimu wako, tuseme watani wako Yanga.
Cha kwanza nawashukuru. Hawa ni mpira wa burudani, mpira sio wadui. Na nashukuru walinialika, mmoja wapo kama Vigelegele, Shetani wa Yanga, Vigelegele, Elements, na huyu bwana ni ndugu yangu.
Ndio.
Nawashukuru walinialika na
Ndio kabisa.
Uliwaambiaje kwamba kiwango hiki cha
niliwaambia kuhusu Yanga, Yanga leo itashinda goli 3. Na kweli niliwaambia Yanga itashinda goli 3. Na kweli wamepata goli 2 na goli 1 wamekosa. Unajua sasa hivi kisoka tuko mbali. Hata Yanga kuna baadhi ya wachezaji mwenye na wakubali.
Turudi kwenye kiwango cha Yanga walichokionyesha hii leo. Unadhani watafika katika hatua ya nusu finali ambao wengi wanaitazamia?
Yes, no doubt. Wanafika. Wanafika.
Bwana anakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Sema neno, toka neno kwa mechi ya leo.
Pira limepigwa leo zuri kama ulivyoona, Mudathir haya amechafua katikati, Dickson Job big brain defender ampiga mpira mzuri na tumepata goli 2.
Wanasema oh, Faisali awepo, Faisal. Vipi unaona pengo?
Faisali pengo hamna. Pengo Faisali hamna. Mudathir yupo, angalia anatoka Aziz Ki, anaingia Lidi ya Ucho. Wewe ujifikiria Aziz Ki kwenye timu ya Simba anaanza yule hatoki, lakini Yanga anapumzika na anaingia mtu mwingine na anafanya vizuri.
Kwa hiyo Yanga unaitabiria makubwa msimu huu.
Yani kwanza sasa hivi sisi tunaichungulia robo finali. Tunasubiria tarehe 19 tumpige hapa US Monastir. Tukimpiga US Monastir tuko robo finali. Na sisi ndio Tanzania tutakuwa kwanza kuleta kombe la shirikisho hapa sisi, nawahakikishia.
Sio kufika tu nusu finali bali mnalitaka kombe kabisa.
Tunalitaka kombe sisi, sio malengo yetu kama wenzetu wanang'ang'ania kufika robo finali kila mwaka. Uwe na mabadiliko, lazima ulisake kombe. Ndio heshima hiyo.
Kwa namna ambavyo unaitazama hii Yanga, unadhani pengine kuna maboresho yoyote yakifanyika yanaweza kufanya Yanga ikawa moto zaidi?
Labda mwalimu ataangalia kwa msimu unaokuja, yeye mwenyewe ndiye ataona mapungufu ya Kwa msimu tuko vizuri na kwenye ligi unaona tunaongoza tofauti point 8.
Kwa msimu mmejitosheleza.
Sasa wewe unasikia nini?
Unaambiaje watani wako Simba au ya watani wako?
Hawa Simba mimi nataka niwaaibishe tarehe 16 mwezi wa 4.
Unatangazia
Natangaza vita kabisa. Kwa sababu gani? Pira lilopigwa jana hapo na Vipers, pira bovu kabisa, wanashinda hawana furaha.